Ninapenda kuzungumza kuhusu employment and employability. It's a freestyle, sitofuata system au mfumo fulani. Ninaitwa Daudi Siwalaze, nina experience ya miaka 15 kwenye ajira. Sijawahi kukaa off employment zaidi ya miezi 3, na hiyo miezi 3 ni kuanzia Januari mwaka jana mpaka mwezi Aprili ndio nilipokuwa off the job, lakini the rest of the time I've been employed, I've been on job. Na kwa miaka hiyo 15 sijawahi kwenda likizo. That is the worst case scenario of my employment history, kwa sababu in most cases unataka kwenda likizo, unajikuta vitu vipo vinakuhitaji, na I'm so glad kwamba anyway, yawezekana familia yangu imeathirika, but I don't think that much because I've tried to provide most of my time to my family also. Sawa, eh? Employment and employability. Employment ni swala la kuwa na kipato kinachokupa mshahara. Ni swala la kuwa na kipato au ni swala la kuwa na shughuli from which you get paid. Employability ni sifa zinazokufanya uajiriwe uweze kulipwa. Tuko sawa? Katika zama ambazo tuko nazo, swala la ajira limekuwa gumu sana. Nadhani majority of the job market imekuwa ikichukuliwa na private sector, japo kwa miaka kadhaa iliyopita, nafikiri awamu ya 4 kidogo serikali pia nayo ilikuwa inajitahidi. Kila cohort ya graduates inapotoka basi wanakuwa absorbed, wanaingia kwenye ajira. But awamu ya 5 kidogo ika slow down na mpaka sasa. Kwa hiyo we have a lot of youth ambao wako mtaani hawana ajira. However, ajira inaweza isiwepo, lakini kazi zipo. Tuko sawa? Sijui kama naeleweka. Sasa unafanyeje ili unapoajiriwa, I mean, ili unapomaliza shule uweze kuajiriwa? Nimeona kwamba wengi ni vijana. Cha kwanza lazima uwe good at what you want to be. Kama unasoma community development, nategemea umeshajua the nitty-gritty of the community development. However, the street humbles us enough. Tuko sawa, eh? Mtaa unatunyenyekeza. Yaani mtaa ukija huku mtaani umekuja na bachelor yako ya community development, ukifika huku hakuna nani community development, unakutana na vitu tofauti kabisa. Na uhaba huo wa ajira ndio the drive, I mean the drive behind ya kuwa na event kama hii, tuweze kusanuana kwamba usifocus kwenye ajira peke yake. Ajira zipo, lakini zipo kwa uchache, particularly kwenye private sector. Na kwenye private sector, mimi nipo kwenye private sector, sijawahi kuajiriwa serikalini. Na kwenye private sector unahitaji kuwa mwamba kweli kweli. Tuko sawa? Unahitaji kuwa mwamba kweli kweli. Nimesoma computer science with statistics, nimefanya masters ya monitoring and evaluation, na ni mtaalamu wa tathmini na ufuatiliaji. I can boost myself. I can say that I'm the master kwenye monitoring and evaluation. Sawa, eh? Ukiweka watu 10 Tanzania kwenye tathmini na ufuatiliaji, usiponiweka nitaandamana. This is the matter of fact. Najijua. Ukiniambia niorodheshe wengine watano nitakutajia. Na ukiwaambia hao watano waorodheshe wengine, wasiponitaja mimi wanajua nitamind. Kwa sababu I've been into this game, I know the nitty-gritty, I know the tricks, the do's and don'ts of the employment. Umetoka kwenye ajira, changamoto moja inayotukumba, tunaingia kwenye ajira na emails zetu tulizoanza nazo first year. Fetlicious@yahoo.com. Suitfet. Unajiita nani? Ninja Ibra @gmail.com. Sasa ukituma CV na cover letter kwa kutumia fetlicious@yahoo.com au fetlove sijui nani nani, unajua kuna email fulani hivi viko very fishy, yani they don't portray who you are, tunakukata. My simple email siwalaze@gmail.com, na nilianza nayo toka first year 2008.
siwalaze@gmail.com. Nilikuwa na nyingine siwalazedaudi@yahoo.com, but Yahoo I'm not fan of it kwa sababu ya some of the issues za security. Sisemi kwamba ni mbaya, but I'm not fan of Yahoo. Sasa one of the skills of employability ni kuhakikisha unajibrand wewe personally. Fanlek amezungumzia personal branding. How do you brand yourself? Make sure you know kila ambacho unatakiwa kukifanya, na hilo linamaanisha ukiwa shuleni usifocus kwenye desa peke yake, desa la teacher, desa la lecturer. Fanlek amesema pale, ukifocus kwenye kupata A peke yake, you're not a good student. A good student diversifies the knowledge and the skills he's gaining. Make sure unajua vitu zaidi ya vile unavyovijua sasa. Mna bahati sana, huko first year, huko third year, I mean second year, third year, unapata maarifa kama haya ya hisa. Mimi sikuwahi kuyapata hayo before. Of course I'm a learning investor, I could say. I'm not as better as Abbas, lakini I'm investing a lot and I'm learning a lot. Na nikisimama hapa siwezi kujiboost kwamba nasimama kwa sababu yangu mwenyewe, hapana, ni kwa sababu ya community, online community inaitwa Maujanja Community. Maujanja Community inawezekana ndio unaisikia kwa mara ya kwanza, lakini ni community, I mean, it's an online community ambayo imekutanisha online hustlers, vijana ambao wapo kwenye mahangaiko ya kupata kipato mtandaoni, and that is the essence of the Iringa Youth Digital Meetup, kwa sababu tulikuwa tume aim kwamba vijana wasifocus kwenye ajira peke yake, waangalie na namna nyingine. Wakati unatafuta ajira unayoitaka, what are you doing? Are you sitting back and crying? Are you blaming the government? The government will always be there. No matter you blame them or not, it will always be there. If you keep on blaming them, nothing will change on your life. Sawa eh? Kwa hiyo lazima uangalie namna gani unatafuta kipato. Mimi siamini kama inawezekana kukosa shilingi 5,000 kila siku, na hiyo imekuwa ni slogan ya Maujanja Community. Kuna members hapa wa Maujanja, senior members watajitambulisha baadaye. Kwa hiyo jambo la kwanza kuhakikisha you brand yourself, you are good at what you do. Second, make sure that uko as professional as possible. Umeitwa kwenye interview umevaa jinsi. Yes, kuna jinsi ambazo ni good attire, you can say kwamba ni formal attire, but in most cases watu watakuangalia kwa namna ya tofauti. It depends. Kama unaenda kuomba kazi ya labda field engineer support, umevaa jeans, yes, probably inaweza ikakuuza, lakini unaenda kuomba kazi ya desk work ambayo utakutana uko kwenye front desk unakutana na senior official, umekuja umevaa jeans, you are likely not to be employed. Jambo jingine kwenye CV, watu CV wanaifanya kama, I'm sorry, ashakumu si matusi, watu wanaifanya CV kama chupi. Kwa maana ya kwamba watu wanaificha CV na cover letter. Yaani watu hawashare CV na cover letter. Ukimwambia nitumie CV yako ni review, ni vita, ni ugomvi. Watu they don't want to share. Sijui kwa nini, sijui mnaficha nini? What are you hiding on your CV? Kuna nini cha msingi cha ziada ambacho unakificha kwenye CV? Hakuna. Kwa sababu CV ni wasifu wako, inaonyesha what you do, who are you, unataka kufanya nini, umefanya nini na unataka kuwa nani. Tuko sawa eh? Kwa hiyo one of the best practice, share your CV, share your cover letter with someone ambaye yuko at least a bit higher kuliko wewe, ili aweze kureview na kukupa comments. Lakini sawa, lakini CV na cover letter are living documents. They are not stationary. Yani ni document ambazo zinaishi. Kwa maana gani? Kwa maana kila kazi ina cover letter yake na barua yake and they need to be updated accordingly. Na msingi wa kuupdate CV na cover letter yako ni job description. You need to have understood the job description ili uweze kuandika CV na cover letter. Kwenye interview we don't answer the questions we have asked. We answer what the panelist needs to hear. Sijui kama umenielewa. Kwenye interview hatujibu swali uliloulizwa, tunajibu kile ambacho panelist wanataka kukisikia. That way you would conquer them. Ukijibu swali uliloulizwa, you are likely kwenda chaka. Tuko sawa?
Brother amesema pale, how much do you need to be paid? You need to do your research, do your homework. Sawa, salary scale za wale watu zikoje? Kama hakuna salary scale, you could not get them. Know your value. Tuko sawa? Know your value. Usipojua thamani yako utakufa bila hata kufikia double digit ya mshahara. Sio vibaya kuto kufikia double digit ya mshahara, lakini ni vibaya sana kufariki bila kufikia double digit ya mshahara na ulikuwa na all the potentials to reach there. Na kwa nini nasisitiza double digits? Kwa sababu it is possible. Mishahara ya kwetu ipo pale. Mimi ukiniambia kuna wale watu wanaamini kwamba employ, I mean nini, biashara ni better kuliko employment. Nitakataa mpaka kesho. Mungu amegawa vipawa, kila mtu ana kipawa chake. Mimi sina uwezo wa kufanya biashara nikaisimamia kama ndugu yangu Ndamgoba hapa. Mimi nitafanya biashara kwenye soko la hisa na ndiko huko niliko. I leverage the salary ambayo nalipwa, nawekeza kwenye hisa na hati fungani. Huko ndiko niliko na ninaamini huko ndio ninakofanya vizuri zaidi. Kwa hiyo ukiniambia eti kwamba niache ajira, mimi naona ajira, I'm sorry to say this, I know the recording would go kwenye mtandao, lakini naomba niseme tu au nisiseme? Ajira au mshahara ninaolipwa ni mshahara wa bure, kwa sababu hakuna kazi ngumu sana ninayoifanya, because I know them well. Know them well, uvijue vizuri kweli kweli unavyotaka kuvifanya, and you'll be get, I mean, you'll be paid very well. Hakuna mtu ambaye hajawahi kufikia potential yake akiamua. Ukiamua leo kwamba, of course najua nowadays tunavunjwa mioyo na soko la ajira lilivyo gumu. Unamaliza chuo unakuja mtaani, ajira ni ngumu, lakini kuna fursa, kuna fursa ziko nyingi. Unataka nikupe nyingine? Eh? Unataka nikupe nyingine? Who is good at programming survey tools kwenye mobile data collection tools? Kwanza nani anazijua? Mobile data collection tools. Unazijua ngapi? Ipi na ipi?
ODK na tunatumia hii nini ya Google.
Google Form. Okay. Mwingine? So if I have to offer a job today, only Fanlek would get that. Imagine. Isn't it a weird thing? It is weird. Make sure unajua. Watu mnasoma hapa final year project, mnaenda kukusanya data, unaenda na makaratasi. Shame. At this digital age, unaenda kukusanya karatasi kwa respondents, kwa community, while we have mobile phones, we have digital data collection tools. Don't do that. Learn. One of the best tool in learning is YouTube. Make use of it. Usiende YouTube kuangalia kina Lava Lava, sijui kina nani. I'm sorry, I might be talking from point ya uzee. Maybe I might be old enough kuliko wengi hapa. Wachache naona tuko age mate, lakini majority ni vijana. Yawezekana naongea labda tu kwa sababu nimezeeka, lakini as a matter of fact, make good use of YouTube. Kila kitu ukikitaka kiko YouTube, chochote. Hata swali alilouliza brother hapa, how much do you need to get paid, liko kule YouTube. Sawa. As I conclude, and concluding I must, we have tools, so many tools. We have AIs nowadays, artificial intelligence. They are very useful katika kutusaidia majukumu yetu mengi, kutengeneza CV, kutengeneza cover letter, kumuuliza AI maswali. Chukua job description itumbukize kwenye AI, mwambie AI nitengenezee possible questions za interview kutokana na job description hii, atakupa. Unakwenda ukiwa umejiboost, yani unaamini kabisa kwamba naenda kwenda kujibu maswali. Muulize sasa AI kutokana na job description hii, sawa? What is salary? I mean, how should I respond to the question my expected salary? AI itakupa. Kila kitu kipo easy siku hizi, so you don't need to suffer a lot. Chukua job description, tumbukiza kwenye AI, mwambie nitengenezee cover letter nzuri hapa ambayo inaendana na position hii, utapata cover letter. So you don't need to hustle. Ndio maana nakwambia mshahara utakaolipwa ni mshahara wa bure. Hakuna kazi ngumu, kazi zote ni rahisi. Thank you very much.
It was worth sharing the insights.
Makofi tena tafadhali.
Yeah. Kwema.
Makofi mengi wakati brother wa